Kuja tu kukumbushana yale ambayo yamefanyika na Chama cha Mapinduzi. Nyie wenyewe ni mashahidi, wako hapa vijana, wako watu wazima. Ukiangalia mlikotoka mpaka leo tulikofika, kuna mabadiliko makubwa, si ndio Wanachitete? Tumebadilika pakubwa kutokana na Chama cha Mapinduzi. Hapa nakumbuka tulikuwa na diwani wa Chadema miaka iliyopita na tulikuwa na mbunge wa Chadema. Sasa kama kuna watu bado wako vyama vya upinzani vyote, sio Chadema peke yake, maana kuna ST, kuna NCCR, wanachelewa maendeleo. Unachelewa maendeleo ya kwako wewe pamoja na ya watu wengine. Yaani hata ndani mwako tu utachelewa. Chama chetu tumefanya mkutano hapa wa hadhara, lakini wao tumewakuta wamejificha kwenye mti kule. Sasa maendeleo watatuletea nini? Kama kuongea tu na wananchi wanajificha, mengine je? Sasa basi, Wanachitete, tusipoteze wakati. Rais wetu ni rais wa viwango, afu ni mwanamke. Watu wengi walijua mama hataweza, mwanamke hataweza, lakini ameweza. Sasa kama ameweza, hatuna cha kumlipa. Tumlipe viongozi wanaotokana na chama chake. Yaani tumlipe wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wenye wanaotokana na CCM. Kwa sababu utakapokuwa umechagua diwani hapa ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, ukatuwekea marangirangi pale katikati, inakuwaje jamani? Yaani inakuwaje? Yaani ile connection sasa ya maendeleo tunafanyaje? Inakuwa ni shida, na tutakaochelewa ni sisi tulioweka mwenyekiti wa kitongoji wa chama cha fulani au mwenyekiti wa kijiji naye asiyetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tusikosee. Hawa watu wanatuambia watafanya, sisi tumefanya. Yaani wao wanakwambia tutafanya, sisi tunasema tumefanya. Kuna madarasa, kuna vituo vya afya, kila kitu kiko vizuri. Sasa Mungu atupe nini? Watoto wetu wanasoma bure. Yaani we kazi yako ni kununua tu yale mahitaji ya shuleni, lakini mtoto hawezi kutoka akasema mama, si nadaiwa hiki. Hapana. Kwa hiyo tusibeze mafanikio ya CCM, tuendelee kuyasemea mema mambo ya CCM. Saa hizi barabara zinapitika kutoka Chitete mpaka Mlowo ni dakika chache, kutoka Chitete mpaka Mbeya ni dakika chache. Tufanye nini? Wao wanasema hawaoni, na inabidi sasa tutafute madokta, kwa sababu barabara hizi hizi wanazitumia, hospitali hizi hizi wanaenda kutibiwa, watoto wao hao hao wanasoma shule hizi hizi ambazo ada hakuna, lakini anasimama CCM haijafanya kitu. Jamani, huyo mtu ziko timamu? Sasa kuna mawili, kumpeleka Mirembe au kumuingiza kwenye maombi. CCM oye! CCM haijafanya kitu. Mwambie wewe umefanya nini? Yaani mwambie kwanza, ukimwona tu alivyo yeye huyo anayesema CCM haijafanya kitu, yeye mwenyewe anashindwa kuiboresha afya yake. CCM oye! Tuseme ukweli, CCM ndo kila kitu. CCM ndo habari ya mjini. Yaani majengo yamekuja Chitete, unabaki unashangaa. Maendeleo haya mnayafanya kwa kasi ya ajabu, lakini mtu anakwambia CCM haijafanya kitu. Sasa huyo mtu nadhani tufanye hayo mambo matatu niliyoyasema. Tukifanya hivyo mambo yatakwenda. Mambo yatakwenda kwa sababu wanatumia barabara zetu hizo hizo. Sidhani kama wanaenda Mbeya wanapita juu ya miembe, wanaingia kwenye mabasi hayo hayo. Sidhani kama wakiumwa wanaenda kutibiwa wapi, wanaingia kwenye zahanati zetu na vituo vya afya. Wake zao wakitaka kujifungua wanaenda huko huko kwenye vituo vyetu vya afya. Tena wanakuwa wakali. Wewe nesi hujamwangalia vizuri mke wangu, unabeza mafanikio ya CCM. Alafu unaenda kulalamika mke wako kachelewa kuhudumiwa. Tuachane na hiyo biashara, tubadilike. Kama una mtoto wako yuko Chadema, mwambie bwana, mimi ni mama yako, mimi ni baba yako, lakini hapa sasa huko unapotea. Na hata kama mume wako yuko Chadema, fanya mahaba basi, mweleweshe. Mweleweshe kwa mahaba.
Kuwa baba huko unachelewa. Kwa sababu kule hata sura zao tu zimejaa hasira. Muda wote wamenuna. Mtacheka saa ngapi na mkeo? Mtacheka saa ngapi na mkeo? Umetoka umechoka, umenena. Mnacheka saa ngapi? Lakini ukitoka CCM unasema mamangu vipi? Mambo yanaendaje? Mahabat. CCM oye! Lingine tumtangulize Mungu, kwa sababu vizazi hivi vya sasa maadili yamemonyoka sana. Ukiwa mwana CCM una familia yako, tenga muda ya kukaa na watoto wetu, awe wa kike hata wa kiume. Huku ukimtanguliza Mungu, kusali ni kwa muhimu sana. Mungu ashughulike na hivi vizazi, kwa sababu saizi imekuwa shida. Unatoka unashangaa mtoto wako umemsomesha kwa shida, ni wa kiume, anaenda huko unashangaa kwenye mtandao kaolewa na mwanaume mwenzie. Taifa tunalipeleka wapi?